Ndio maana hata ile issue Chawa akampigisha shoti Alikiba kwa Jux, mimi niliongea. Huwezi kuuliza swali kama lile. Na mimi ndo ningekuwa Alikiba ningemfukuza kabisa na kazi. Sababu anakupotezea watu wanaokuheshimu. Anauliza swali eti kutafuta content ambayo si content, anaenda kukuchonganisha, kukuweka kwenye fitna ambazo watu watakuchukia.
Ah, ile issue ya Mwijaku alimuulizia kuhusiana kina Jux.
Haikuwa nzuri kwake. Haikuwa nzuri kabisa kwa Ali, kwa sababu Ali ni mtu, yes, Ali ni mtu ambaye anajiheshimu, anaheshimika. Unapomwambia vile unakosea, kwa sababu swali lilikuwa swali la utata kumchonganisha. Huwezi kumwambia eti kwa nini eti wewe Jux alizungumza 1 2 3, hapana. Ungemwambia tu Ali, kwa nini haukushiriki kwenye shughuli ya Jux? Ukamwachia uwanja yeye ndiye afunguke, asema ah, sikuwepo au ilikuwa hivi hivi. Unaambia sasa alikusema vibaya mbele. Sasa Ali akahisi kweli alisema vibaya. Kumbe sivyo. Kiba remind sana, unajua. Baada ile interview alimind sana. Mmoja akamwambia kwa nini? Afu ile issue ilikuwa iko live moja kwa moja. Alimind sana. Kwa hiyo Chawa hana adabu. Na kueleza kabisa Chawa hana adabu. Chawa hajui kuvumilia, Chawa hajui kukaa na neno, Chawa hajui kuishi na mtu vizuri.
ST Bongo, nyumbani kwanza.